Labda naweza kulijibia tu kwa ujumla kwamba yani hapa sisi tumekuja kuleta kuongeza awareness, ile hamasa, kwa sababu kama tulivyosema tayari mwitikio ni mkubwa, na huu mwitikio usifikiri kwamba umekuja kwa siku moja, ni kwamba watu tayari tangu mwaka 2016 tunalizungumzia tatizo hili. Kwa hiyo hata kuweka hii kambi leo na tukapata watu kuwa hivyo, kwa hiyo tayari inaonyesha kwamba wananchi wamehamasika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza mambo yale yale kwamba ili, kwa sababu huu ugonjwa ni ugonjwa ambao uko kimya kimya. Hii tatizo la ini halijitokezi ghafla hivi. Watu wanaweza kukaa kama nilivyoonyesha kule kwamba mtu anakaa miaka 30 ndio ini unaweza kupata dalili ya ambukizo la ini. Kwa hiyo ni silent killer, ni ugonjwa ambao unaua taratibu, na mara nyingi kama tulivyosema hata jana ni kwamba dalili zake zimejichanganya na magonjwa tuliyoyazoea huku nchini kwetu. Yaani kwa mfano magonjwa haya ya homa, una malaria kwa sababu inakuja na joto, homa inakuja na kutapika, tumbo linauma, inaweza kuja pia na ngozi unapata rash kidogo. Kwa hiyo kichwa kinaweza kikauma, ukapata hata na mafua. Kwa hiyo mtu akafikiria kwamba ni typhoid kwa sababu umepata njano, mtu akafikiria umepata malaria kali, na mara nyingi wanaenda kupima magonjwa haya yanakuta kwamba hayapo. Sasa ugonjwa unapoingia kwa njia hiyo haraka haraka sana unaenda unaseto, unajituliza ndani. Kwa hiyo sasa unaanza kwa wale ambao wanaenda kwenye huo usugu, unaanza taratibu, kama hutakuwa na kinga ya kutosha mwilini kuudhibiti, unaanza taratibu kusigina ini lako. Of course sio watu wote wanakwenda kwenye hiyo hatua, lakini asilimia chache ya watu 20 ndio wanaendelea kwenye haya magonjwa nyemelezi. Sasa kwa sababu hatujui atakuwa ni nani, lakini mawodini kwetu sasa wamejaa wagonjwa ambao tayari wana magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba ni vyema, kwa sababu tuko kwenye mazingira hayo hayo na ukanda ambao una maambukizo makubwa, basi ni vyema watu wakachukua hatua ya kufanya nini, ya kujipima na kujua afya zao. Kwa hiyo madaktari, manesi, kokote kule ambapo unaona kuna fursa ya kumpima mtu homa ya ini kama unavyopima vitu vingine, unaipima unapogundulika. Na wengi waliokuja hapa kwetu katika wagonjwa 3,000 ni wagonjwa ambao aidha wamekwenda ku screen damu salama, yeye bila kujifahamu akakuta damu yake ina virusi, kwa hiyo akatumwa kwetu. Kuna wengine madaktari wamewagundua, tunasema kwenye high suspicion, yani akata anapima malaria na nini pia na yeye akafanya nini, akamchunguza ndio ameletwa. Lakini hatujai kusikia kwamba kuna mwananchi alikwenda mwenyewe kuomba kupima homa ya ini. Hawa wamepimwa na wataalamu. Kwa hiyo kwa platform hii tunaomba kwamba hiyo unapoenda kuchunguza sijui nini HIV, unapoenda kupima kaswende, unaanza kupima sijui magonjwa mengine, unapopima mafuta mwilini, unapopima ile PSA, tezi dume, omba pia kupima hepatitis. Ukipima kama hakuna ni vyema tu. Kwa hiyo kama kuna mwenzako atakuwa nayo, then unaweza kupata fursa ya kuchanja. Kwa hiyo tuwe na ile tunaita health seeking behavior. Ukiwa na ile tabia ya kujituma kupima afya yako, kwa hiyo utajikuta kwamba pia na haya mambo pia yanafanya nini, tatizo linagundulika kwa haraka. Na sisi sasa tayari tuna vitengo maalum vya kuweza kusimamia. Labda nitumie pia nafasi hii kwamba mkakati huu sio mkakati tu wa Muhimbili peke yake, tayari imeshakuwa ni swala la kitaifa. Tunavyozungumza hivi, sisi baadhi yetu pia ni wajumbe katika Wizara ya Afya. Tayari nchi imeshatengeneza strategic plan ya kupambana na tatizo hili la homa ya ini nchini. Tayari kuna miongozo ya tiba ambayo iko pale wizarani. Tayari kuna mkakati wa kuchanganya tiba za HIV, tunasema integrated services, na hizi za National AIDS Control Program, waweze kuingiza tiba na uchunguzi wa homa ya ini pamoja na zile zingine tunazofanya za TB na HIV ziende pamoja. Kwa hiyo wanapopima HIV, wanapopima TB, wanapima pia na hepatitis. Na nafikiri huo mkakati utakuwa hivi karibuni, tulishausimamia na nafikiri waziri pia ameusimamia. Kwa hiyo tunategemea matumaini makubwa. Kwa hiyo wananchi watakapopata mwamko wa kupima afya zao, kwa hiyo maandalizi ya tiba na ufuatiliaji upo nchini. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kutoa huo wito kwamba watu